دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Tuendelea tena na hadithi zetu za Riyadhus-Salihin katika darsa hii ya kila siku ya Alhamisi hapa Markazu Salihin Al-Islami. Na katika darsa iliyopita tulikuwa tumeanza mlango Babul Wasiyati bin Nisa, na tulikwenda na mlango huo mpaka tukakomea hadithi ya pili. Leo twaanza kwenye hadithi ya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi inasema, wa an Abi Hurairata, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amwelee radhi Sayyidina Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la yafrak mu'minun mu'minatan, la yafrak, asichukie, mu'minun, mu'min wa kiume, mu'minatan, kumchukia mu'min wa kike. Mu'min wa kiume asimchukie mu'min wa kike. Mtume anaendelea kusema, in kariha minha, akichukia kutoka kwa huyo mu'min wa kike, khuluqan, tabia, radhiya, ataridhia, minha, kutokamana na huyo mu'min wa kike, akhara, tabia nyingine, au qala ghairahu, au Mtume alisema neno ghairahu, nyingineo. Mtume katika hadithi hii anasema maneno haya, mu'min wa kiume asimchukie mu'min wa kike, kwa sababu ukichukia tabia moja kutoka kwa yule mu'min wa kike utapenda tabia nyingine. Huo ndio ufupi wa haya maneno ya Mtume. Na katika maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuhimiza kwamba mke wako utakaokuwa waishi naye hauwezi ukawa wewe utapenda kila kitu kwa yule mwanamke. Manake sote twajua kwamba mkamilifu hakuna. Hauwezi wewe iwe yule mke wako akuridhisha katika kila sekta, Eti ya kuridhisha hauwezi. Lazima kuna upande fulani tabia hii sipendi, au jambo hili silipendi, jambo hili silipendi. Sasa Mtume anasema ikiwa wewe uko na mu'min wa kike, maana yake uko na mke na kuna tabia fulani ambayo huipendi kwa yule mke, isiwe ndiyo sababu ya wewe kumchukia, kwa sababu kama tabia hii huipendi, utapata tabia nyingine ambayo waipenda. Basi mpende kwa ajili ya ile tabia unayoipenda, usimchukie kwa ajili ya ile tabia ambayo huipendi. Na wajua jambo la ndoa ni jambo la kubadilishana. Unachopeana utapewa, unachofanya utafanyiwa. Ukimpa mwenzako maneno mazuri, na yeye atakupa maneno mazuri. Ukimpa mwenzako maneno mabaya, atakupa mabaya. Ukimpa matusi, atakupa matusi. Sasa ili wewe upewe mazuri, ni katika ile tabia ambayo hukuipenda, usimchukie nayo. Ana tabia huipendi, lakini isiwe sababu ya kumchukia. Wewe endelea kumpenda. Ukifanya hivyo, na wewe utapewa mazuri. Wewe pia kuna tabia ambayo haipendi, kwa kuwa umemvumilia kwenye yake ukaendelea kumpenda, na yeye atakuvumilia kwenye yako, ataendelea kukupenda. Lakini kwa ile yake moja ukiona umpatilize, umchukie, na yeye pia kwa ile yako atakupatiliza, yeye pia atakufanya nini? Atakuchukia. Na mambo yakishafikia kuchukiana, jua hiyo nyumba tayari ishafanya nini? Ishavunjika. Manake hawawezi tena kuishi hawa watu wawili. Ili muishi lazima muwe mwapendana. Kwa hiyo Mtume anatueleza katika jambo hili, usimchukie mke wako ama usimchukie mu'min wa kike kwa sababu ya tabia ambayo huipendi. Ukiwa hii huipendi, iko nyingine ambayo utaipenda. Rawahu Muslim. Qauluhu, tafasiri vilma baadhi vya hii ni hadithi. Qauluhu yafrak, neno la Mtume pale aliposema yafrak, anasema huwa bifathi lyai, utaitia fatha ile ye, wa iskani lfai, fai utaitia sakna, wa fathi ra, na re utaitia fatha. Kwa hiyo itasomeka yafra, la yafraku ama la yafrak, sawa sawa. Wa maanahu, maana ya hichi kilma cha yafraka, yubghidhu, asichukie. Yubghidhu tafsiri yake asichukie. Yuqalu, kunasemwa katika mfano, farikatil mar'atu zawjaha, amemchukia mwanamke mumewe. Wafarikaha zawjuha, na amemchukia huyo mwanamke mumewe. Bikasri rai, katika hali hini ya fi'lul madhi utatia re kasri, ni ile fa'ila yaf'alu, farika yafraku, sawa sawa. Anasema katika fi'lul madhi maanake utatia kasri hivi, farikatil mar'atu zawjaha wa farikaha zawjuha. Yafrakuha, hiyo ndio fi'lul mudhari, ambapo yafraku ndio yaf'alu. Bifathiha, kwenye mudhari utatia fatha re, ay abghadaha, amemchukia. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Mshasikia Waswahili wakisema kwamba vikombe sijui haviachi kugongana. Wanasema nini huo msemo? Vikombe sijui glasi mbili kwenye kabati sijui haviachi gongana, yani maneno kama hayo. Manake huwezi kuweka vikombe pale kabatini wewe, ila iko siku utasikia vimegongana. Lakini vikigongana kikombe akisemi mimi sitaki tena kukaa jirani na huo kikombe, mimi nitaka ngure hapa, twagongana tu. Kile kikombe cha jua tungongana. Lakini basi hali hiyo hiyo ndio hali ya wewe kukaa na mwenzako. Ziko siku mtagongana gongana. Ana tabia ambayo utakuwa huipendi, mnagongana kwenye ile tabia, lakini mvumilie na umpende ili kusudi lile jambo lipate kuendelea. Hivyo ndivyo anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hadithi ya tatu. Hadithi ya nne inasema, wa an Amr ibn al-Ahwas al-Jushami, imepokewa kutoka kwa huyu Sayyiduna Amr ibn al-Ahwas al-Jushami radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, annahu, kwamba huyu sahaba samia an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimsikia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam fi hijjatil wada'i, katika hijjatil wadaa, yaqul, alimsikia mtume akisema, baada an hamida Allah, baada ya mtume kwamba amemhimidi Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi, na akamsifu Mwenyezi Mungu, wa dhakara, na mtume alikumbusha, wa waadha, na mtume aliedhea. Baada ya haya yote mtume kuyafanya, thumma qal, kisha mtume alisema, na ule sahaba amemsikia mtume akisema, ala, jua na kutanabahi, wastausu binnisai khaira, na muhusiane kwa wanawake kheri, ambapo hili ndio jina la mlango, babul wasiyati binnisa. Wastausu binnisai khaira, na muhusiane kwa wanawake kheri. Mtume asema haya maneno katika hijjatul wadaa, na katika hijjatul wadaa mtume khutba yake alibainisha mambo mengi, na jambo la kuishi na wanawake vizuri, tuhusiane kheri, yani tukiketi tuambiane, ishi na mke wako vizuri, ishi na mke wako vizuri. Hili jambo nalo pia mtume katika hijjatul wadaa alilibainisha, wastausu binnisai khaira fa innama, hakika sio jambo lingine, hunna, hao wanawake, awanin, ni mateka, awanin ni mateka, indakum, kwenu nyinyi. Unapomoa mwanamke ni sawa na kwamba umemfanya mateka wako. Twajua maana ya mateka? Si tunawafahamu mateka? Ukimoa mwanamke ni sawa na kwamba amekuwa mateka wako. Ukimwambia keti ataketi, simama atasimama, usitoke hatoki, usende mazishini hendi. Yani amekuwa ni kama vile mateka vile vile. Sasa kwa kuwa mwanamke akiwa chini yako ni sawa na mateka kwako, usianeni kuishi na hawa wanawake kwa kheri, kwa sababu wako wengine hiyo nafasi wataitumia vibaya. Kwa kuwa huyu kama mateka kwangu, basi atafanya atakalo, kama ni kupiga, kama ni kutukana, kama ni usianeni kheri. Fa innahunna, hakika hao wanawake, awanin indakum, ni mateka kwenu nyinyi. Laisa tamlikuna, hamumiliki, minhunna, kutokamana na hao wanawake, shay'an, kitu chochote, ghaira dhalika, isipokuwa hilo. Yani hatuna tunachomiliki kwao ila tuhusiane kuishi na wao kwa kheri, hakuna lingine. Twamiliki hilo tu la tuhusiane kuishi na wao kwa kheri. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa walete uchafu uliowazi. Mwanamke akileta uchafu uliowazi, sasa hapo tena ndio hakuna ya kuhusiana kheri, manake ni lazima sasa uchukue hatua nyingine ili upate kumregesha katika ile barabara ya sawa sawa. Mwanamke na hata mwanamume huja akatoka kwenye ile barabara ya ndoa, barabara ni hini, akatoka akaenda huku ama akaenda huku. Anapotoka kwenye barabara, uamuzi si kuachana, uamuzi ni kuregeshana katika ile barabara. Hasa hutegemea na kilichomtoa. Ikiwa waliomtoa marafiki, majirani, kwa sababu wako wanawake ndoa zao huvunjwa kwa sababu ya majirani, kwa sababu ya marafiki, na wako wanaume huzivunja ndoa zao kwa sababu ya majirani na marafiki. Sasa ikiwa kilichomtoa mume ama mke kwenye barabara ya ile ndoa ni marafiki, ni majirani, umefahamu, ni washauri wabaya, anawekwa chini, anaelezewa usawa, anaregea. Sawa sawa, anawekwa chini, anaelezwa, anafanya nini, anaregea. Sasa Mtume anasema hapo, usianeni kheri kwa wanawake, hamumiliki kitu ila hicho, ila walete uchafu wa wazi. Uchafu uliokusudiwa hapa ni ule mwanamke pengine awe ametoka toani, hakusikizi tena, hakutui tena, Annashiza anaitwa hivyo, annashiza, mwanamke aliyetoka kwenye twaa ya mume wake. Mwanamke akishatoka kwenye twaa yako, hakusikizi, hakutui. Na tukisema hakusikizi, hakutui ni katika mambo ya kheri, sio hivyo? Ya shari hakuna kutuiwa mtu. Mtume ametuambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Kwa hiyo ukiwa waamrisha ya shari hukutuiwa, ni sawa usituiwe, usimtui kiumbe ukawa mkasirisha muumba. Lakini amrisho ya kheri hatui, hasikizi, hafuati, haongoki, haedheki, anaitwa annashiza. Mtume asema ikifikia hapo ameleta uchafu wa wazi, mawaidha umemaliza, kila kitu umemaliza, sasa vikao umefanya, kumnasihi umenasihi, kuhusiana kheri sasa pia yataka kuondoka. Mtume asema ikifika hapa, fa in fa'alna, wakilifanya hilo lipi la kuleta uchafu wa wazi, Mtume asema fahjuruhunna fil madaji'i, wagureni wao katika vitanda. Madaji ni sehemu za kulala, ndio madja, manake kitanda hicho. Sasa wagureni. Na ile kumgura mwanamke kitandani si kwa sababu hutaki kulala kitandani wewe, ni kwa sababu wamtaka arudi nyuma. Manake hii kugura kitandani pia kwa mfumo mwingine nkujiumiza wewe. Sasa chini ni simiti ama chini kuna mkeka peke yake, wewe umegura kitandani umelala chini. Katika ile hali mimi namregesha huyu sawa, arudi kwenye ile barabara ya ndoa. Katika hali hiyo mimi pia naumia kwa kulala chini, lakini itakubidi uvumilie kwa sababu wairekebisha ile ndoa yako. Ingawaja wako wengineo, ukiamua kulala chini utalala miaka 5, hakushtui hata siku moja wala hana habari. Wewe si umeamua kulala chini alhabib, haya basi endelea tu, utakapoona umetamani kitanda chako hichi hapa. Sasa hii option imewekwa kwa sababu ni option ambayo humfanya mwanamke akarudi nyuma anapoona kwamba mume wangu wa halali simpati kitandani, bali yuko chini kwa hasira, kwa sababu ya mimi nilivyo, mimi sibadiliki, niambue mara ngapi. Yule mwanamke ni mwanadamu, hurudi nyuma, mambo yakaisha. Na ndio maana tukasema hizi ni njia za kumregesha mtu katika barabara ya ndoa ikiwa ametoka, amekuwa sasa yualeta uchafu wa wazi. Njia ni hizo. Fahjuruhunna fil madaji'i, wagureni wao katika vitanda. Hili limeruhusiwa na sheria. Na ikiwa kumgura katika kitanda haileti manufaa, haileti natija, Mtume akaongeza ya pili, wadhribuhunna, na muwapige wao. Wadhribuhunna, na mufanye nini? Muwapige wao, dharban, pigo, ghaira mubarrihin, ambalo haliumizi, halivunji, halipasui, pigo ambalo la kumjulisha tu kwamba wewe umekosea, si kipigo cha mbwa kuingia msikitini kama tulivyosema darsa iliyopita. Mtu akampiga mkewe kipigo ambacho hajawahi kukiona hata mwizi akipigwa nacho, alikiona akipigwa yeye. Na labda ikichunguzwa sababu, kuna wanaume mikono yao ni mepesi mno. Jambo la kwanza. La pili, akisema nitakupiga, ile piga haijaisha ndio ashakupiga. Tumeelewana sio? Ndio ashakupiga na ndio kama nikukuumiza ashakuumiza. Wako wanawake kwenye majumba wanavumilia vichapo, lakini kwa sababu tu ya ndoa yangu. Na kuna wengine watu na mazoezi yao, watu maboksa, akirusha ngumi wajua mahali pa kuificha ile ngumi iache athari ndani ya mwili, wanawaumiza wale wanawake. Sawa? Sasa hii option imewekwa, lakini angalia Mtume ameifanyia istithna, wadhribuhunna dharban ghaira mubarrihin, na twajua kwamba ghair ni katika adawatul istithna. Sawa sawa, illa ghairu siwan suwan na nyinginezo. Sawa sawa. Mtume asema mpige, lakini pigo ambalo sio lenye Umefahamu? Kwa hiyo mpige kipigo cha mapenzi, ndio tukawa twafasiriwa mpige kwa kanga, sawa, mpige kwa dhahabu. Lakini pia tukasema ukimpiga kwa dhahabu atafanya tena. Almuhimu hutegemea na lile kosa lililofanyika, ndio na namna ambayo utampiga itakuwa yaendana na lile kosa. Lakini ukijitahidi usilifanye hilo, hasa wakati wetu wa sasa usilifanye. Wakati wetu wa sasa mtoto humshtaki mzazi, si ndio hivyo? Mtoto humshtakia mzazi. Wiki iliyopita Alhamis kama leo, wiki iliyopita baada ya darsa hapa siku ya Alhamisi, nimeitwa kuna shule moja mjini nikazungumze na wanafunzi mchana. Katika jumla ya mashtaka niliopewa na walimu, yuko mwalimu mmoja kesi yake iko aban, iko polisi. Kikubwa ni kwamba mtoto alifanya kosa baya ambalo sitoweza kulisema, lakini kosa baya sana, na alipoguswa kutiwa adabu, na wala haikuwa adabu, ilikuwa kumshtua, na ni kosa baya, lao mutalisikia, kosa baya sana. Akatoka na mzazi wake polisi nini nini. Sasa ikiwa mwanafunzi humshtaki mwalimu kwa sababu amefundishwa adabu, huenda akamshtaki mzazi, ambapo hapa baina ya mtoto na mzazi kuna ile swila ya damu, sawa sawa, kwamba huyu mtoto ni damu yangu na amempandisha kizimbani. Kifu wewe ambaye na huyo mwanamke hamuhusiani kitwa wala maguu. Wakati wetu wa sasa ndio wakati ambao ni mbaya kabisa. Kisha ni sifa mbaya wewe kwamba wasifika kwa sifa ya kupiga piga wanawake, ni sifa mbaya. Mwanamume hapigi mwanamke, sawa sawa sawa, mwanamume hapigi mwanamke kabisa. Kwa hiyo unaangalia namna ambayo kwamba yale mambo utayarekebisha, unaangalia namna ambayo kwamba yale mambo yatakuwa sawa. Na hata ukisoma kwenye Qur'ani, option hii ni ya mwisho, sawa sawa. Fahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhun, kama ilivyo hapa ya mwisho. Na bila shaka hizi za nyuma zitafanya kazi kabla ya kufikia hii, ikiwa ni mke ambaye ile ndoa yuaitaka. Ikiwa haitaki, hata ukampiga kipigo gani atabakia vile vile, na mwisho talaka itatoka tu, kwa sababu tangu mwanzo haitaki. Kwa hiyo Mtume amesema hapa, wadhribuhunna, na mwapige wao, dharban, pigo, ghaira mubarrihin, ambalo si lenye kuumiza ama si lenye kuvunja ama sio lenye kupasua. Fa in ata'nakum, wakiwatwii nyinyi, fala tabghu, musitafute, alaihinna, juu yao, sabila, njia yoyote. Mwanamke akisharudi kwenye laini yake ya sawasawa, usianze kutafuta barabara sasa ya kuendelea kufanya yale yako, kwa sababu ugomvi unapokuja kuna mambo huzalikana. Na hii nukta ieleweke vizuri, isikizeni vizuri. Kwenye ndoa ugomvi ukitokea kuna athari zinapatikana. Kwa mfano, watu wakiteta ikawa hawazungumzi, wamemaliza siku 2, 3, 4, 5 hawaongei. Katika hizo siku 5, 6, mwezi ambao hawazungumzi, yule mume huwa bila shaka ametafuta option plan B ya mtu ambaye atazungumza naye, na hata ule mke pia naye atafuta mtu ambaye atazungumza naye, na yule mtu ambaye azungumza naye labda yosikia raha zaidi kuliko kuzungumza na mwenzake. Sasa baada ya ule ugomvi kuisha, huenda yule mume akaendelea kutafuta sababu amkorofishe mke ili apate ile nafasi ya kuzungumza na yule kule. Sijui mmenielewa. Hivi sasa si tuna ma WhatsApp ama hatuna? Hamutaki kuitikia? Si tuna ma WhatsApp? Ma WhatsApp yako, si ndio? Na mitandao mingi iko. Labda mwanamume akiingia nyumbani kwake huwa kila kitu yuacha, simu kando, sasa ni wakati wangu mimi na familia yangu. Walipokuwa wamekosana, akawa yuakesha kwenye hiyo mitandao mpaka labda saa 8, saa 9, saa 7 huko, anazungumza na huyu, anapiga story na rafiki huyu na rafiki huyu. Ugomvi ulipoisha, sasa lazima arudi katika ile hali yake ya zamani. Ukiingia ndani ya nyumba, Kila kitu kando, na labda yale mambo ya kuzungumza na wale ameyafurahia, amejiona niko huru, mimi nilikuwa nafungika. Akaendelea kutafuta sababu za kumkorofisha ule mke ili aendelee kupata nafasi ya kule kuzungumza na ile marafiki zake katika mitandao. Sijui mmenielewa? Ugomvi umeisha, lakini anatafuta kabisa, yamtafuta mke wangu, wapi nitampata ni muudhi, najua nikimuudhi hatuulizani tena, hasa mume aliyemsoma mwenzake au mke aliyomsoma mume, kwamba huyu hasira zake akikasirika huwa kitu cha kwanza hazungumzi na mimi, basi ndio upatiliza, zungumze na fulani, zungumze na fulani, zungumze na fulani. Na hata mkielewana bado itakuwa yatafuta sababu alete ugomvi ili apate nafasi ya kuendelea kuzungumza na wale. Ndio zile athari zinazopatikana, na ziko athari zingine mbaya zaidi ambazo zapatikana. Kwa hiyo mkielewana, fa in ata'nakum, wake wakiwatii nyinyi, fala tabghu alaihinna sabila, mustafute juu yao njia yoyote. Usianze kumtafutia tafutia njia ili ugomvi uendelee, ugomvi uishi. Ala, Mtume anaendelea kusema inna lakum, hakika muna nyinyi, ala nisaikum haqqa, juu ya wanawake wenu haki. Nyinyi muna haki juu ya wanawake wenu, yani mume ana haki juu ya mkewe. Walinisaikum, na wana wanawake wenu, alaikum haqqa, juu yenu haki. Mume ana haki kwa mkewe, na kadhalika mke naye ana haki kwa nani? Kwa mumewe. Mtume akaendelea kuzitaja hizi haki ambazo mume anafaa apewe na mke na mke apewe na mume. Mtume akasema fahaqukum alaihinna, haki yenu juu ya wake, alla yutina furushakum, wasimruhusu kuketia vitanda vyenu, man takrahuna, munayemchukia. Hii ni haki ya kwanza, mke amfanyie mume. Mke asimruhusu mtu kuketia kitanda chako wakati wewe hutaki yule mtu aketie kitanda. Na hii ni ikiwa tumefasiri furush kwamba ni kitanda, lakini tukifasiri tandiko lolote la ndani ya nyumba ni kwamba mke asimruhusu mtu kuingia nyumbani kwako na kuketi na yuajua kwamba yule mtu wewe humtaki. Hii ni haki mke akufanyie wewe, mme wangu hataki. Na baadhi ya ulama wametafsiri katika maelezo yao wakasema katika hili jambo la kwamba mke asimruhusu mtu kuingia nyumbani kwa mumewe na kuketi, alla yutina furushakum, wasimruhusu kuketi katika matandiko yenu. Baadhi wamesema huyu mtu ambaye haruhusiwi kuketi ni yoyote ambaye mume hamtaki, hata kama ni rafiki yake yule mke, walisoma wote kuanzia sijui nasari mpaka wapi, simtaki, asimruhusu. Hata kama ni jirani yake, maadamu mume hataki, asimruhusu. Hata kama ni ndugu yake, maharimu yake pia asimruhusu. Na mambo yanapofikia hapa, ikawa wamwambia ule mke, wamwambia kwamba hapana, mimi ndio mwenye haki, nakwambia usiruhusu fulani aje. Na ule mke akiangalia wantoka mbali, huanza kama kuleta kitendo cha uadui. Yesi hataki, nitamuingiza kusudi, au si sasa ametoka, nitamruhusu aingie. Wakati huo anaiharibu ndoa yake yeye mwenyewe kwa mikono yake miwili. Mtume asema haki ya mke kumfanyia mumewe ni asiruhusu katika ile nyumba kuingie mtu na aketi wakati mumewe hataki huyo mtu aketi katika ile nyumba. Naeleweka hapo? Mtume akataja na haki ya pili, wa alla ya'dhanna, na wasimpe idhni, fi buyutikum, katika nyumba zenu, liman takrahuna, kwa munayemchukia. Mke asimpe idhni mtu ambaye wewe amchukia aingie. Kwa hiyo mwanzo ni asimruhusu kuketi, pili ni asimruhusu kuingia kabisa. Maadam hutaki asije. Na ndoa nyingi za leo zavunjika kwa masala kama haya, mume hataki, mke ana lazima, hata kama ni ndugu yako. Ulama wametafsiri, maadam mume hataki, mwambie ndugu yako, mimi na wewe itakuwa tukizungumzia nyumbani, Nitaomba ruhusa nirudi huku nyumbani tuzungumze, lakini kule wanivunjia nyumba, mume wangu hataki. Khalas, sawa sawa. Haya, ala jua na kutanabahi, wa haquhunna alaikum, na haki yao wanawake juu yenu, mambo ambayo sisi tuwafanyie wao, antuhsinu ilaihinna, ni muwafanyie wema hao wanawake, fi kiswatihinna wa taamihinna, katika mavazi yao na chakula chao. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Kwa hiyo sisi kuwafanyia wao ni uhakikishe wamvisha vizuri na wamlisha vizuri. Mvishe mke wako avae apendeze, na umlishe mke wako atie mwili anawiri. Asitoke kwao na mwili, akija kwako akawa kama nini, number one, akawa kama namba moja kwa namna ulivyomgeuza kigongo. Sawa sawa, wacha anawiri mpaka kwao wamwambie kwamba maisha huko yamekupenda na yamekukubali kwa mume wako. Mlishe vizuri, mlishe vizuri na umvishe vizuri. Na wanazuoni wanasema kwa uchache mke wako kwa mwaka umnunulie nguo mara mbili kwa mwaka, kwa uchache mara mbili, si moja moja, ati kwa mwaka umemnunulia nguo mbili, umnunulie mara mbili, sio nguo mbili. Kila miezi sita mnunulie nguo, kila miezi sita. Na hizi nguo ziwe zinaendana na hali. Ikiwa ni wakati wa baridi, umnunulie nguo ambazo atatoboa nazo mpaka ule wakati wa baridi, na ukiwa ni wakati wa joto, umnunulie nguo ambazo zinaendana na wakati wa joto. Asikae. Kuna baadhi wanalalamika kuanzia alipoingia kwa mumewe na zile zawadi za harusi, ana miaka mitatu minne hajawahi kuona hata hijab. Jamaa yuko busy hata kununua nini hiyo hijab hajawahi, ni makosa. Kwa hiyo haki yetu kwao tuwalishe, tuwavishe. Haki yao kwetu, wasimruhusu mtu kuingia katika nyumba yetu ambaye hatumtaki, wala wasimruhusu kukaa mtu yule. Tumeelewana? Na haya masala ni masala ambayo yajenga mapenzi. Si lazima huo umemwambia huyu mtu mimi simtaki, lakini amehisi tu mume wangu haridhiki na huyu, amwambie tu mume wangu hapendi uje hapa bas. Tayib, qauluhu, tufasiri vilma qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno la mtume aliposema awanin, hicho kilma tulikipita, fa innahunna awanin, ai anapendelea asiratun, ni mateka. Mwanamke ni mateka. Jamu aniya ni jamu ya kilma cha aniya bil aini almuhmala, kwa ain isiyo na kitone. Wa hiya al-asira, naye ni mateka kama tulivyotafsiri. Wal ani al-asir, na hii ni kama ile hadithi ya Mtume fukul aniya, fukul aniya, iko hadithi ya Mtume imeanza hivyo, fukul aniya wa at'imul jai'a, kitu kama hivyo, mfungueni mateka. Alani ni mateka. Kwa hiyo alani alasir, shabaha hapa Mtume amefananisha, shabaha Rasulullah, amefananisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama almar'ata, amemfananisha mwanamke fi dukhuliha tahta hukmi zawji bil asir, kuingia kwake chini ya hukumu ya mumewe amemfananisha na mateka. Jinsi mke anavyokuwa chini ya mume, Mtume amemfananisha sawa na mateka anavyokuwa mbele ya bwana wake. Tayib, hiyo ni maana ya awanin. Wallarbu lmubarrihu, na ile kilma cha allarbu lmubarrihu pale usimpige pigo hili, huwa shaqu, ni lile pigo zito, ashadidu, kali. Usimpige mke wako pigo zito kali. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallama, fala tabghu alayhinna sabila, musitafute juu yao njia. Ai, anapendelea la tatlubu tariqan, musitafute njia, tahtajuna bihi, mwajitolea hoja kwa njia hiyo, alaihinna, juu ya hao wanawake, watuudhuhunna bihi, na muwaudhi wao kwa njia hiyo. Maanake usitafute kijibarabara ili uendelee kumuudhi, uendelee kumtesa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa yale ambayo Mtume aliyapendelea. Tuongezee hadithi moja ya tano na ya mwisho tuifunge darsa yetu ya leo.
Wa an Muawiya ibn Haida, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Muawiya ibn Haida radhiyallahu anhu qal qultu, nilisema. Nani aliyesema? Huyo sahaba Sayyiduna Muawiya ibn Haida alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mungu, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu ya mumewe? Haki ya mke wa mmoja wetu juu ya mme wake ni ipi? Ikiwa mimi nina mke, yule mke haki yake kwangu ni ipi? Ikiwa wewe una mke, huyo mke haki yake kwako ni ipi? Ndio swali. Ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake, yani juu ya yule mume. Anataka zitajwe haki za mke kwa nani? Kwa mumewe. Qala, mtume akajibu, mambo ambayo ni haki ya mke kwa mumewe, yani mume amfanyie mke, ndio maana haki ya mke kwa mume, mume afanye kumfanyia mkewe. Tut'imaha idha ta'imta, an tut'imaha idha ta'imta, ni umlishe wakati unapokula. Jambo la kula, kulisha, jukumu la nani? Mume. Mtume amesema hapa, mlishe unapokula, usimweke na njaa. Kumlisha ni jukumu lako. Ingawaja wako watu hivi sasa upenda walishwe wao, penda wao ndo walishwe, wao ndo waangaliwe, wao ndo wabebwe. Kwa hiyo yeye kujitia kwenye majukumu, mimi napeleka kila kitu ni mimi, hataki. Ataka mimi nataka mpate mke mwenye pesa, nataka nipate mke mwenye kazi zake. Hiyo kazi yake hiyo haitakia nini? Ama ataka kupiga mitego, waitakia nini kazi yake? Wajua maisha ya sasa tabaan, maisha ya sasa haya. Na hawa ambao kazi hawana walishwe na nani? Ikiwa wewe una lazima na wenye kazi, wakimbia nini? Kwani kwa hawa ni utoke ukawatafute hawa pia. Kikubwa kinachoangaliwa ni tabia, dini ndio makubwa anaoangaliwa. Mwangalie mwenye dini utafaulu. Mtume amesema ana kazi hana kazi, hayo mambo si muhimu. Mungu inshallah atawapa kazi nyote wawili na mtapata riziki. Sasa wako wengine leo hupenda walishwe wao. Mtu ameoa lakini yeye ndo anaifanywa kila kitu. Au maelewano ya mume na mke hawezi kuingiliwa. Wakielewana, mimi mke nitakulisha wewe, wakielewana hakuna shida. Lakini mke akisema leo wewe nilishe, itakubidi umtafutie chakula umlishe, na tangu mwanzo ni jukumu lako. Mtume asema haki ya mke kwa mume, yani mume amfanyie mkewe, mlishe wakati unapokula. Je, kama sili ninafunga, na yeye pia afanye nini? Jukumu lako kumlisha kwa siku mara tatu. Mwangalie chakula cha usubuhi, cha mchana na cha jioni kulingana na uwezo wako. Usilazimishe kumlisha kama ninavyomlisha mimi, na mimi nisilazimishe kumlisha kama anavyomlisha fulani. Kila mtu ajikune pale anapojipata. Mifuko yetu haifanye nini? Haifanani kabisa. Kwa kila mtu afanye kwa uwezo wake, lakini umlishe. Wataksuaha, na umvishe. Idha ktasaita, zama ukifanya nini wewe? Ukivaa, na yeye pia umvishe. Kwa hiyo jukumu la mke kuvaa liko kwa nani? Liko kwa nani? Kwa mume wake. Wewe ndio mwenye kumvisha mavazi yale ambayo ni mazuri, na kila ukiwa na uwezo mvishe mavazi ya ghali zaidi. Na nafikiri kuna siku mimi niliwahi kuambia, nafikiri wale fasulu yangu sabia, niliwaambia wanawake mavazi yote wanavaa, lakini kila mmoja ana mavazi yake. Usiende kumchukua mtu ambaye mavazi yake amezoea mwenyewe itisha kutoka Dubai, kisha wewe ataka kuanzia sasa baada ya kumchukua mnunulie mavazi marikiti pale, haitoenda. Ukiwa mtaka wa mavazi ya marikiti, usiende kujitia kwa mwenye mavazi ya kutoka wapi? Dubai, utashindwa. Na ukiwa mwenyewe ya marikiti huyawezi, ni hivi hivi duka vya huku kwetu hivi, wenda ukipiga loan alafu baadaye ukilipa, mtafute wa size hiyo, mtafute yule mtu ambaye endana na wewe. Sisi kama tumeelewana, mtafute mtu ambaye ni yuendana na wewe na uwezo wako, umoe huyo, ili kusudi uweze kumvisha Na uweze kumlisha. Kisha Mtume akamaliza, wala tadhribil wajha, wala usimpige kwenye uso. Hizi ndio haki za mume kumfanyia mkewe, umlishe, umvishe na usimpige uso. Uso ndio reception ya mwanamke, uzuri wake wote ni uso. Wewe piga uso, wewe kikubwa kilichokufanya ukavutika kwake ni nini? Uso ndio cha kwanza, uso ndio cha kwanza. Shekhe letu alituambia watu huvutiwa na uso, lakini baada ya kumuoa huo uso hata hautumii kamwe, hutumia wengine. Ulokuvutia ni uso, lakini baada ya kumuoa hutumia ule uso. Sasa kinachotakikana usimpige uso. Uso ndio uzuri wa mwanamke. Makosa kumpiga uso. Aweza keti kwenye kioo jisaa zima ashughulikia uso, kisha wewe enda kuupiga. Wewe uone uso ameupa thamani ya namna gani mpaka jisaa zima kwenye kioo? Si tatizo likipotea, ashughulikia kitu. Usimpige uso kabisa. Tumeelewana? Usimpige nini? Uso. Uso haupigwi. Wala tukabbih, na wala usimkabihishe. Yani kwa lugha mzuri, usimwambie Mungu akufanye mbaya, au tukibadilisha, usimlaani, usimtukane, usimwapize. Maanake tukabbih, usimwambie qabahakillah, Mungu akufanye mbaya, mwanamke mkorofi, mwanamke. Ndio maana tukabbih, mwanamke mbaya kabisa, sijaona mimi, sijui nilikuokotea. Usifanye maneno kama hayo. Wala tahjur, wala usimgure, illa fil bait, isipokuwa ndani ya nyumba. Ikiwa mambo yale ya kugurana yamefika, wataka kumgura mwanamke kwa maudhi anayokupa, kugura ndani ya nyumba. Mwache alale chumbani, lala sitting room, kalale chumba cha watoto, lala chini, lakini siwe nje ya nyumba. Hizi ndio haki za mume kumfanyia mkewe: mlishe, mvishe, usimpige uso na wala usimtolee maneno mabaya, na ukimgura mgurie ndani ya nini? Nyumba. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud. Waqal, amesema maana la tuqabbih, maana ya kile kilma la tuqabbih, ay la taqul, usiseme qabbahakillah, akufanye muovu wewe Mwenyezi Mungu. Usimwambie mkeo maneno kama hayo, itakuwa ni makosa. Kufikia hapa tutafunga darsa yetu ya leo, ambapo ni darsa ya pili katika huu mlango babul wasiyati bin nisa. Twatumai ikiwa uhai huko Alhamis takokuja tutaukamilisha, kwa sababu kumbakia hadithi mbili ama tatu tutakamilisha mlango. Lakini mafunzo ya Mtume ni hayo ambayo tuwafanyie wake zetu, na haki zetu kwao ni hizo, na haki zao kwetu ni hizo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.